Wale ambao njaa inawasumbua sana waendelee kula sana, ila sisi tumeamua kufunga. Maombi ya toba. Kichwa cha somo kinasema maombi ya toba. Kama unaandika, andika vizuri, maombi ya toba, na unisikilize vizuri sana. Na nilishakufundisha unakuja na sehemu ya kuandika, kwa sababu tunataka tujifunze kwenye hii semina ili Mungu wetu apate kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwaga mnasema ninafanya maombi ya toba, lakini watu wengi hawajui wanaimaanisha nini. Sasa Mungu amenipa kibali. Nilikuwa nimeandaa ujumbe, lakini leo asubuhi wakati naomba na tafakari, Mungu akawa ameniambia tutakachojifunza, na baada ya kujifunza tutaingia kwenye maombi makali ya toba. Ni muhimu sana ukanisikiliza ili upate kuelewa. Kile utakachokielewa ndicho kile kitakacholeta matokeo katika maisha yako. Maombi ya toba ni zaidi ya kukemea, ni zaidi ya kuamuru wachawi, ni zaidi ya kupiga nguvu za giza. Ukiyafanya kwa moyo wa dhati na kwa uelewa, basi chochote kinachokusumbua kina uwezekano wa kuondoka. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba shetani ashambulii mtu au aingii maishani mwa mtu bila kupata mlango. Shetani hawezi kuingia kwa mtu bila yule mtu kufungua mlango. Na ule mlango unafunguliwaje? Unaweza ukawa unajua kwamba nimefungua mlango, au unaweza ukawa hujui. Aidha unajua au hujui, lakini shetani yeye anachokifanya lazima aingie. Shetani hawezi kushindwa kuingia kwenye maisha yako kwa sababu hukujua kwamba nimemfungulia shetani mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa mfano. Umeme, huwezi kushika waya wa umeme au sehemu yenye shoti ya umeme hata kama hujui, ile shoti ikashindwa kukuletea madhara. Ndivyo ilivyo kwa shetani. Hawezi kushindwa kuingia katika maisha yako kufanya anachokitaka kama milango ikibaki wazi. Kuna milango shetani anaitumia. Sasa njia mojawapo ya kuziba milango au ya kufunga milango moja kwa moja ili shetani asipate pa kupita, njia mojawapo kubwa sana ni maombi ya toba. Bwana asifiwe. Maana matatizo mengi ya wanadamu, matatizo mengi ya watu, shida nyingi zinazotesa watu zinatokana na dhambi. Penye dhambi hakuna Mungu. Penye dhambi Mungu huwaga anakaa pembeni. Anapokaa pembeni, shetani anatawala. Mwanadamu yeyote lazima atawaliwe na roho mojawapo kati ya roho hizi mbili. Mwanadamu yeyote lazima atawaliwe aidha na Mungu au lazima atawaliwe na shetani. Hakuna mwanadamu anayeweza kukaa tu ndani yake kusikuwepo na roho inayofanya kazi. Ukiona mtu ana Mungu, ana shetani. Haijalishi umeenda kumtafuta kwa mganga, au haijalishi hujamtafuta. Kwa sababu Biblia inamtambulisha shetani kama simba ungurumaye. Na Biblia inaenda mbali inasema anazunguka zunguka akitafuta wa kummeza. Siku moja Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, Mungu alikutana na shetani akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamwambia Mungu, nimetoka duniani, nilikuwa nazunguka zunguka duniani. Kazi ya roho za shetani, kazi ya shetani, kwa sababu shetani ni roho, huwezi kumuona. Anapozunguka zunguka huwezi kumuona. Unapokutana naye huwezi kumuona. Kwa hiyo kazi ya shetani siku zote ni kuzunguka zunguka, kutafuta mtu wa kumwingia.
Na shetani anapoingia katika maisha ya mtu lazima alete madhara. Utajuaje ni shetani? Ni matokeo ya maisha ya mtu, namna atakavyoishi, lakini pia yale yanayomkuta na anayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye anaweza kuishi akasema mimi sitawaliwi na kitu chochote, wala Mungu mimi kanisani siendi, lakini pia mimi shetani hawezi kunigusa. Lazima mwanadamu atawaliwe na roho mojawapo. Sasa maombi ya toba yana nguvu sana ya kuweza kufanya milango iliyokuwa imefungwa, labda ambayo ilikuwa imefunguliwa na wewe binafsi kwa kujua au kwa kutokujua, ukashambuliwa, mashetani akaingia, au nguvu za giza zikakutesa, au mashetani akaleta chochote katika familia au katika maisha yako. Unapofanya maombi ya toba kwa uelewa, ile milango automatiki uwaga inafungwa, kwa sababu unapofanya maombi ya toba maana yake unatafuta upatanisho kati yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya Adamu kuanguka katika bustani ya Edeni, Biblia inatueleza kabla ya jua kupunga, Mungu alienda kwenye bustani ya Edeni. Alisimama. Aliposimama katika bustani ya Edeni, alianza kuwasiliana na Adamu, alianza kuzungumza na Adamu. Lakini siku Adamu alipokula tunda Mungu alilokuwa amezuia, Biblia inasema Adamu akajificha, akajitambua, akajua kwamba yuko uchi. Mungu akaja kama siku zote alivyozoea, akaja ili azungumze na Adamu. Alipofika kumkuta Adamu katika bustani ya Edeni, akamuuliza, Adamu uko wapi? Adamu akasema, niliposikia sauti yako nilijificha, niliogopa kwa sababu niko uchi. Dhambi inapoingia sehemu, kuna madhara ambayo yanatokea, kuna vitu vinaondoka. Kimojawapo, hata Mungu asipokufukuza kwenye uwepo wake, dhambi inaweza ikakufukuza kwenye uwepo wa Mungu. Mtu anaweza akajitenga, mtu anaweza akaiacha ibada, mtu anaweza akaiacha madhabahu, na ikiwezekana akawa ni adui wa madhabahu au akawa ni adui wa kanisa kwa sababu ya dhambi. Sasa dhambi haina dawa yoyote. Huwezi kusema mtu ameze vidonge apone dhambi. Huwezi kusema mtu apewe dawa, apewe chanjo au achomwe sindano ili apone dhambi. Dhambi inapona kwa njia ya toba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna mambo mawili nataka nikutofautishie, alafu niende nikueleze nini ambacho nataka tufanye. Kuna tofauti ya sala ya toba na maombi ya toba. Narudia tena, kuna tofauti ya sala ya toba na maombi ya toba. Ni vitu viwili tofauti. Sala ya toba anaongozwa mtu ambaye hajaokoka, ila maombi ya toba yanafanywa na mtu aliyeokoka lakini ametoka kwenye ramani ya Mungu. Narudia tena, sala ya toba wanamuongoza mtu ambaye alikuwa hajaokoka. Tunasema sala ya toba ni pale mtu anapokuja kwa mara ya kwanza kwa Kristo, pale anapoamua kuacha maisha yake ya dhambi na kwamba kuanzia leo au wakati huo na kuendelea atamtumikia Kristo na Kristo atakuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, atatulia kwa Kristo. Huyo mtu ili umlete kwa Mungu lazima umfanyishe sala ya toba. Sasa watu wengi waliookoka wanapokosea au wanapotenda dhambi, uwaga wanafanya sala ya toba baada ya kufanya maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaelewa kitu nazungumza? Lazima unisikilize kwa sababu hakuna ambaye hana dhambi hapa. Kwenye kitabu kile cha, tufungulie hapo Warumi 8, Warumi 3:23 tufungulie. Ili isije kawa nafundisho nasema haya yanihusu. Hapana, nisikilize. Hata wewe yanakuhusu vizuri sana. Hata wewe Ninayofundisha yanakuhusu. Tusomee Warumi 3:23.
Biblia inasema
Aha.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa sababu wote, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna kijana, hakuna binti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nisikilize, sije ukasema mimi haya yanihusu, kwa sababu kati ya vitu vinavyoleta vizuizi, kati ya mambo ambayo yanasababisha watu wasikutane na Mungu, mara nyingi nasema sio kwamba Mungu hayupo. Mungu yuko wazi, chochote unachokitaka anakiweza. Maana anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu linalomshinda, hakuna jambo linaloweza kumshinda Mungu. Lakini kwa nini tunaabudu Mungu inafika sehemu tunaona mengine yameshindikana? Ni kwa sababu kuna chembe chembe fulani tumepungukiwa, kuna maisha ambayo tumepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nazungumza na maisha ya mtu. Biblia inaposema utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu ukipungua, afya yako inapungua. Utukufu wa Mungu ukipungua, amani ndani ya familia inapungua. Utukufu wa Mungu ukipungua, hata kipato chako kinapungua. Utukufu wa Mungu ukipungua, hata kibali ulichonacho kinapungua. Sasa Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Sasa hili somo linatuhusu sisi sote, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya sala ya toba na maombi ya toba. Sisi kwenye hii semina hatutafanya sala ya toba, tutafanya maombi ya toba. Sala ya toba ni mara moja. Siku ulipoamua kuokoka uliongozwa sala ya toba. Maana yake ukakubaliwa kuingizwa kwenye mlango wa wokovu. Karibu mwanangu, umekubalika sasa baada ya kupatanishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimekwambia maombi ya toba yanafanywa na mtu aliyeokoka. Tunasema ni maombi ya upatanisho. Unaweza ukawa unasali ila umefarakana na Mungu. Unaweza ukawa unakuja kanisani lakini umefarakana na Mungu. Unaweza ukawa unahitaji msaada lakini umefarakana na Mungu. Ndio maana injili za sasa watu hawatafuti kukupatanisha na Mungu, bali wanatafuta kukupa unachotaka. Lakini Mungu alichokuwa anakitafuta cha kwanza ni kwamba upatane naye. Haleluya. Kwa sababu hicho unachokitaka hata shetani anaweza kukupa. Kama unatafuta mali, shetani anaweza kukupa mali. Kama unatafuta watoto, kuna watu wanaenda kwa waganga wanawapa watoto. Kama unatafuta ndoa, kuna watu wanakwenda kwa waganga, unapewa dawa ya kupata mume au mke. Kama unatafuta biashara istawi, kuna watu wanaenda kwa waganga na wanapewa dawa ya kuvuta wateja. Lakini sisi tunachokitafuta kwa Mungu ni upatanisho, tuwe sawa na Mungu, tuyatende mapenzi ya Mungu, tukubalike na Mungu, tuzungumze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tu Mungu. Leo nafundisha, leo naenda taratibu ili upate kuelewa kitu. Sitahubiri, nitafundisha sana. Haya maombi ya toba mara nyingi huwaga yanaambatana na kufunga na kuomba. Ndio maana nilisema tufunge na kuomba. Narudia tena, maombi ya toba mara nyingi yanaambatana na kufunga na kuomba. Ndio maana huwezi kumuita mtu kumfanyisha sala ya toba ukasema he, funga na kuomba nikufanyisha sala ya toba. Haijawahi tokea. Ila maombi ya toba lazima tufunge na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kurudisha mahusiano yako na Mungu sio jambo dogo sana. Kuyapoteza ni rahisi, lakini kuyarudisha ni ngumu. Ndio maana mara nyingi maombi haya yanaambatana na kufunga na kuomba. Sasa tunapofanya maombi ya toba, tunaweza tukafanya maombi ya toba kwa ajili ya mtu, kwa ajili yako binafsi. Unaweza ukafanya maombi ya toba kwa ajili yako binafsi, lakini unaweza ukafanya maombi ya toba kwa ajili ya familia.
Unaweza ukafanya maombi ya toba kwa ajili ya kanisa, lakini unaweza ukafanya maombi ya toba kwa ajili ya taifa. Na hivi vitu vyote tutavihusisha kwenye maombi, kwa sababu wewe binafsi ni wewe uliyeko hapo, lakini familia haiko hapo wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tutaomba kwa ajili ya kanisa, lakini pia tutaomba kwa ajili ya taifa. Na Biblia inatupa mamlaka ya kuomba kwa ajili ya taifa, kwa sababu kanisa lina nguvu ya kuomba toba, Mungu akasikia, sawa sawa na kitabu cha Nyakati wa Pili, nadhani ile sura ya 7 ule mstari wa 14, Biblia inasemaje? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Hebu tusomee hapo Nyakati wa Pili 7:14 ili tuendelee na ujumbe wetu. 7:14 Nyakati wa Pili.
Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwa jina langu,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina, taratibu, ikiwa watu wangu, Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Mimi na wewe tumeitwa kwa jina la nani? La Yesu.
Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa wameitwa kwa jina langu,
Watajinyenyekeza na kuomba
Watakapojinyenyekeza na kuomba
na kunitafuta
na kunitafuta
uso
uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha, manake na kufanya maombi ya toba, ndio hiyo kuziacha njia zao mbaya.
Basi nitasikia toka mbinguni
Basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao.
na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao.
Kumbe dhambi zikipona na nchi inapona.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda katika hivyo vipengele vyote. Naomba tusonge kidogo. Toba ni nini? Kuna sala ya toba, kuna maombi ya toba, lakini toba yenyewe ni nini? Andika tu, ni neno fupi. Toba maana yake ni kugeuka. Neno toba linatokana, neno toba lina asili ya lugha ya Kiebrania. Ni neno la Kiebrania neno toba, lakini maana yake ni kugeuka. Kugeuka. Yaani kama ulikuwa umeelekea hivi unageuka. Ndio maana ya toba, ni kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza ukaongeza hapo point kwamba toba ni tendo la imani la kuirejesha nafsi iliyopotea kwenye dhambi kurudi kwa Mungu. Ni tendo la imani, usisahau hilo. Hivi unapoomba Mungu nisamee hivi na hivi, alafu Mungu nisamee, nioshe, hakuna kinachoonekana katika mwili kwamba kimekuosha. Sio kwamba atatokea mtu atakuosha, no, lakini ni tendo la imani ambalo hilo tendo linarejesha nafsi iliyopotea kwenye dhambi kurudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kuzingatia, andika hivyo, jambo muhimu sana katika toba kabla ya kuendelea, kwa sababu hili somo lina vipengele vitatu. Leo nitagusia kimoja, alafu kesho tutaendelea na vingine viwili vitatu. Jambo la kuzingatia la msingi sana, unapofanya maombi ya toba usijitetee. Usijitetee. Unapofanya toba usijitetee. Usianze kusema Mungu niliiba, lakini Mungu ningefanyaje? Unajua kwamba na watoto wanne. Na hao watoto Mungu uliona kabisa walikuwa wanalia njaa, hawana baba, baba yao alishaniacha. Walilia sana Mungu. Kwa hiyo Mungu mimi nikaamua niibe. Nimeiba Mungu, ni kweli, lakini Mungu nisamee, nimeshaiba ila sikukusudia. Toba kama hiyo wanga ikubaliki. Sema amen. Sasa kuna watu wanapoenda mbele za Mungu wanaanza kujitetea. Ujue Mungu, ni kweli nimekosea, lakini nilikosea kwa sababu. Hapana, makosa hayahitaji kujitetea mbele za Mungu. Ili dhambi zako na makosa yako yafutwe, lazima uyakiri na ikiwezekana uyataje. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kilichomfanya Daudi akasamehewa kirahisi ni mtu ambaye hakujitetea kwenye dhambi. Kilichomfanya Sauli akakataliwa na Mungu ni mtu aliyekuwa anajitetea. Alipewa amri, nenda katika nchi ya Amaleki, angamiza kuanzia mfalme na vitu vyote vilivyomo. Alipofika kule akaona mifugo na vitu vizuri vya dhahabu, akasema ngoja nivichukue, nitamtolea Mungu sadaka. Na akamkamata yule hata mfalme yule wa Elimeleki anaitwa Agagi, akasema naondoka naye. Mungu akamtuma mjumbe wake Samueli kwamba mwambie mimi sikumpaka mafuta mtu huyu, kwa nini hajanisikiliza? Huyu jamaa anaanza kujitetea, ujue mimi niliona hivi vitu vinafaa nivilete kumtolea Mungu. Mungu akamkataa Sauli. Lakini Daudi alipolala na mke wa askari wake Uria na akamuua, Nabii Nathan akatumwa kwake. Daudi hakujitetea, alipiga magoti akasema Mungu anisamehe. Kwa hiyo unapotaka upatanisho na Mungu, unapoenda mbele za Mungu, usianze kujitetea, usiseme maneno mengi. Wewe kiri tu, mwambie Mungu, nimekuwa dhaifu, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Na Mungu anapenda sana mioyo ya namna hiyo. Na mioyo ya namna hiyo huwaga ni vyepesi sana kusameheka na kurudi upya na kutenda yaliyo mema zaidi, na Mungu anahitaji kuwatumia watu kama hao. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana. Unapotubu mbele za Mungu, hakikisha usiwe na maneno mengi ya kujitetea. Usijitetee. Tunaposema tunaingia kwenye maombi ya toba, maana yake tunataka tumgeukie Mungu wetu. Huenda kuna sehemu tumemwacha Mungu. Tunaposema kumwacha Mungu, wakati mwingine hata uzembe tu wa maombi ni kumwacha Mungu. Wakati mwingine usipoomba tu ni kosa. Halo? Alafu baya hata na wengine wako hapa na tulitangaza mfungo na hawajafunga, na wewe unahitaji toba. Ndio maana nimekuambia usije ukasema inihusu. Ameshasema wote mmetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, omba ukimaanisha manake tunamgeukia Mungu. Makosa ndio yana uwezo wa kumfarakanisha mwanadamu na Mungu. Na Mungu akishafarakana na mwanadamu, maana yake maombi utakayoyafanya yoyote hayana maana, wala Mungu hatosikia. Lia, piga maombi mpaka machozi yatoke, lakini Mungu hatosikia. Mungu atakuwa ameziba masikio. Lakini unapomshtua Mungu kwa toba, Mungu anaacha mambo yote, ana lazima kuelekee, akutazame. Mwanangu anasemaje? Mbona analia? Mbona anaomboleza? Mungu anaanza kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnahitaji kusikiwa na Mungu jioni ya leo? Tutakapoingia kwenye maombi ya toba, hakikisha unafanya toba kweli kweli. Sema amina. Nikupe maandiko machache afu tuende kwenye kipengele cha kwanza. Nikupe maandiko machache. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Pastor Gideon tutafutie Mathayo 4:17, hiyo Matendo naisoma. Mathayo 4:17, lakini Matendo ya Mitume 3:19, Biblia inasema maneno yafuatayo: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kutubu manake ni kurejea. Sema amen. Sema amen. Yawezekana hujaiba, yawezekana hujaua, yawezekana hujazini, yawezekana hujamdharau baba yako na mama yako, yawezekana hivyo, lakini yawezekana kuna sehemu umepotea kidogo. Unajua, ngoja nikwambie, hata kutokuja ibadani siku ya ibada na wakati uko nyumbani hakuna kinachokuzuia, ni dhambi. Maana yake umetoka nje ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema tubuni mrejeeni. Kutubu maana yake ni kurejea katika nafasi yako. Sema amen. Ni kurejesha mahusiano uliyokuwa nayo, upendo uliokuwa nao na Mungu wako. Ni kurejesha ile shauku na kiu na bidii uliyokuwa nayo kwa Mungu wako. Kuna watu walikuwa hawapiti ibada, lakini leo ibada inapita ni kitu cha kawaida. Ameshatoka kwenye reli. Maana yake ameshapotea. Maana yake huwezi kurejesha kitu ambacho hakijapotea. Kutubu, maombi ya toba, maana yake ni kurejesha, ni kurejea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 4:17,
Biblia inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema,
Tano. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen.
Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alihubiri toba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alihubiri toba. Maombi ya toba ni kama gari ambalo ujue ukiwa unaendesha chombo cha moto, sio mpaka usikie kimeharibika na unakipeleka garage. Chombo chochote cha moto kinaenda service. Hata kama hakijaharibika, lazima uangalie wewe na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu. Lazima tuwe na maombi ya toba kwa sababu hatujakamilika. Bwana asifiwe. Aliyekamilika anyoshe mkono. Sema mimi niko vizuri. Niko vizuri kabisa, yani sina tatizo, sina dhambi. Sasa Yesu alihubiri toba. Injili ya toba kwa kizazi hiki imekuwa adimu. Na wakati mwingine hawahitaji kusikia habari za toba. Lakini hakuna mapatano kati yako wewe na Mungu bila toba. Hakuna mahusiano yatakayofanyika kati yako wewe na Mungu bila toba. Na ukiwa na mahusiano mema na Mungu, maana yake chochote unachokitaka atakupatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona unaomba kitu upati, ingia tena kwenye toba. Kuna vitu havijakaa sawa. Vitu vikikaa sawa, Mungu anaachilia. Ndio maana Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoutafuta. Lakini Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Maana yake tuwe na mapatano na Mungu na mahusiano na Mungu. Anasema hayo mengine mtazidishiwa. Unahitaji uzima, patana na Mungu kwanza. Unataka kazi, patana na Mungu kwanza. Unataka kuolewa, patana na Mungu kwanza. Unahitaji sijui uinuliwe, patana na Mungu kwanza. Uwe na mahusiano mema na Mungu kwanza kabla ya kuomba chochote. Kwa sababu huwezi kumuomba Mungu uliyefarakana, huwezi kumuomba mtu uliyefarakana naye. Haleluya. Haleluya. Huwezi kuomba kitu mtu ambaye umefarakana naye akakupa, labda kama ana sababu ya kukupa. Na mara nyingine akikupa ana kusudi lake la siri la kukumaliza. Huwezi kuona unamchukia mtu unamsema vibaya kila siku, ukaja ukamuomba akakusaidia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kuna watu ambao wamefarakana na Mungu, mioyo yao iko mbali nao, lakini wanahitaji vya Mungu. Tunahitaji toba kama kanisa, Mungu atusaidie. Nasema tunahitaji toba kama kanisa, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunatubu? Kwa nini tunatubu? Nitakupa pointi tatu afu tutaingia kwenye maombi. Kwa nini tunatubu? Tunasema kwa nini tufanye maombi ya toba? Yana maana gani? Yana umuhimu gani maombi ya toba? Nataka unisikilize nikupe hizi pointi. Kwa nini tunatubu? Namba 1. Miili tulionayo imebeba dhambi. Miili tulionayo imebeba dhambi. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17, lakini pia Yohana wa kwanza 1:8 hadi 10. Tafuta Pastor Gideon hiyo Yohana wa kwanza 1:8 hadi 10. Miili tulionayo imebeba dhambi, Wagalatia 5:17, Yohana wa kwanza 1:8 hadi 10 na Warumi 3:23. Tumeshaisoma hiyo ya kwamba watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Nitakusomea kwenye kitabu cha Galatia 5:17.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho ushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Biblia inasema mwili inashindana na roho. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiona unataka kuja ibadani ukashindwa ukasikia, maana yake ni mwili hautaki kwenda, ila roho ndio inataka iende ibadani. Unatamani kufunga, lakini ghafla unashangaa njaa inakuuma, unakula. Mwili unataka kula, roho inataka kufunga. Ndio maana tunatakiwa tuombe toba, kwa sababu kinachokukosesha, kinachonikosesha, kinachokukosesha ni mwili. Halo? Ndio maana mbinguni hatuendi na miili hii. Biblia inasema hii miili ni miili ya kuharibika. Ndio maana mwili unakufa, unazikwa, lakini roho yako inaenda kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mwili ni mchafu, mwili una makosa, mwili unakosesha watu. Ukisikia mtu ameiba, si tamaa tu za mwili. Ukisikia mtu amebaka, ni tamaa mwili. Roho haibaki, kinachobaka ni mwili. Kama unaelewa, punga mkono wako. Unanipata vizuri? Kwa nini tunatubu? Kwa sababu miili yetu imebeba dhambi. Halo? Halo? Mwili, Biblia inasema mwili unashindana na roho. Vitu hivi vinashindana kweli kweli. Roho inataka hivi, mwili unafanya hivi. Ndio maana Yesu akasema roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kuna jamaa mmoja alishaombaga atobolewe macho asiwe anaona wanawake. Jamaa alikuwa na akili mbovu kweli. Sema kila nikipita naona warembo, sasa anamkosea Mungu. Bora nitobolewe macho nisione. Nikisikia sauti sitajua anafananaje. Ila nikimuona najua anafananaje. Sio tiba. Umetoboa macho lakini mwili bado upo. Hello? Hello? Mwili. Na kuna sehemu Biblia inataja matendo ya mwili. Inayataja kabisa matendo ya mwili. Inayasema matendo ya mwili. Ukisoma hiyo hiyo Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 20. Tuanzie mstari wa 19. Biblia inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Tusomee hapo. Waebrania 5:19. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. 5:19. Sikiliza namna ambavyo tunahitaji kuingia kwenye maombi ya toba, kwa sababu miili tulio nayo imebeba dhambi. Aha. Hujapata mpaka sasa. Waebrania 5:19. Wagalatia amini 5:19. Wagalatia hiyo 5:19. Kama ulikuwa umeandika Waebrania futa. Wagalatia 5:19 mpaka ile 21. Mistari miwili tu.
Amen.
Aha.
Biblia inasema
Taratibu, Matendo ya mwili.
basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni wazi kabisa, ni dhahiri.
ndiyo haya:
Ndio haya. Sikiliza sasa, ambavyo kila mtu hapa anahitaji toba. Kwa sababu katika haya matendo ya mwili mojawapo lazima unalo. Moja tu.
uasherati, uchafu, ufisadi.
Uasherati, uchafu. Sikiliza, Biblia inaposema uchafu, sio uchafu tu wa roho, hata uchafu wa mwili ni matendo ya mwili.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata kutokufua nguo ni matendo ya nini? Ya mwili. Hata soksi zinanuka mwanaume ni matendo ya nini? Vijana, unaingia kwa mtu unavua soksi, mtu anatayari anatamani uondoke mapema. So, yani tupo nyumbani tuna mtu tu anaguna, anasema ise aondoke saa ngapi nipumue. Bwana asifiwe. Wewe hujawahi kutembelewa na mtu ananuka viatu? Hujawahi? Usiombe ikukute.
Utatamani awahi kuondoka, mbona aondoki? Tena akimaliza anaongeza story nyingine. Ujue sisi wazima sawa, anaongeza tena. Tupo kwa kweli, basi yani ujue na tena nasubiri muda kidogo hapa, maana magari ya Mbagala bado yanapatikana jioni jioni saa 1. Hapo ni saa 8 uko naye ndani hapo. Ni matendo ya mwili.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uchafu ni matendo ya mwili.
Mm.
Unajua ni kuna watu wanatenda dhambi ila wajui.
Mm.
Hata yaani ikitokea hata kama hujali nyumba yako ndani, mwanamke ni dhambi.
Amen.
Kibibilia ni uchafu.
Amen.
Hapa tuzungumzie uchafu, tunazungumzia uchafu wa mwili, matendo ya mwili.
Mm.
Hapa tuko rohoni, tunazungumzia matendo ya mwili.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi mnanielewa?
Amen.
Alafu ubaya ni kwamba kipindi napita majumbani kwenu nilijua huyu ni msafi, huyu tu Mungu amsamehe, ana matendo ya mwili. Niliona tu ila nikavumilia, hamna shida. Karibu mchungaji. Nasema sasa nikae wapi hapa? Ila tu ngoja tu nikae kisoja soja, kiaskari askari. Matendo ya mwili. Mwambie mwenzako matendo ya mwili. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu.
Ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi.
Ibada ya sanamu unajua? Nishawahi kuambia chochote kinachochukua nafasi ya Mungu ni sanamu.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Chochote kinachochukua nafasi ya Mungu ni sanamu. Muda wa ibada mtu yuko anaangalia mpira, ni tayari ni ibada ya sanamu. Maana yake wenzake wanafanya ibada, yeye anaangalia mpira, ni ibada ya sanamu.
Amen.
Unaacha ibada, unaenda kwenye sherehe, ni ibada ya sanamu kibibilia.
Amen.
Unahitaji maombi ya toba.
Amen.
Ujue Jumapili sikuja, nilikuwa kwenye sherehe ya rafiki yangu, nimetoka naye mbali. Muda wa ibada, muda wa Mungu. Kazi inaweza ikawa ni ibada ya sanamu. Tuendelee.
Uchawi,
Uchawi,
uadui,
uadui. Sikiliza,
ugomvi.
uchawi. Uchawi kila mtu anaujua.
Amen.
Uadui.
Amen.
Ukishaona unakana uadui na mtu, unahitaji maombi ya toba.
Amen.
Ni matendo ya mwili.
Amen.
Mtu aliye rohoni anasamehe.
Amen.
Mtu aliye rohoni hana adui wa kudumu.
Amen.
Kuna kanuni moja inasema mtu wa Mungu hana adui wa kudumu. Ukishaokoka hauna adui wa kudumu. Adui yetu wa kudumu ni mmoja, ni shetani. Yaani huyu lazima ukilala unasema wewe ni adui, ukiamka wewe ni adui, lakini binadamu mwenzako hawezi kuwa adui. Ugomvi.
Amen.
Imeutaja ugomvi.
Ugomvi,
Ugomvi.
wivu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ni wagomvi, hata kanisani wapo. Hata akiwa ni kwenye kwaya anavuruga vuruga kwaya. Mgomvi tu, ni mtu wa kupigana tu, kubishia wengine tu. Ni matendo ya mwili.
Amen.
Mkiwa naye kwenye idara ni hatari. Kila kitu ni mbishi.
Mm.
Ni matendo ya mwili. Ndio maana nikakwambia kwa nini tunahitaji toba, kutubu. Miili tulionayo imebeba dhambi, ni pamoja na ugomvi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wivu. Endelea.
Hasira,
Hasira.
fitina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue, sijui kama mnaelewa neno kuokoka.
Amen.
Hasira. Kuna watu wana hasira mpaka wanatetemeka. Kuna mtu ana hasira mpaka hawezi kula, sio? Au kuna mtu ana hasira anamchukia mtu mpaka anahama njia. Sitaki nimuone kabisa. Na akija hapa anaanza ramashaka tapara mama. Acha unafiki. Huo ni unafiki kabisa. Yaani hata mapepo yanaangalia anasema, ni nani ambaye ananena? Ni huyu huyu ambaye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukifika hapa unapotawala sasa jukwaa, pa, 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 piga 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 piga. Shetani anakaa kwenye kiti anasikitika, anasema, hey, Mungu, Angalia watu wako walivyo. Mungu si umezuia hasira? Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ndio maana tunahitaji kutubu. Siku nne hizi zitatengeneza mioyo yetu upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utashangaa kwa sababu hasira haziondoki kwa kukemewa. Hasira zinaondoka kwenye maombi ya toba.
Amen.
Hasira ni ugonjwa mbaya ambao watu wengi wako nao.
Amen.
Kwenye hasira ndo kunazalishwa kitu kinaitwa kuzira. Ukishaona mtu anazirazira ana matatizo. Hello.
Amen.
Akisemwa tu na wenzake amesusa. Ni tatizo.
Amen.
Wivu,
Fitina,
Fitina.
faraka.
Faraka, fitina na faraka ni kama vinaendana. Yaani wewe unafarakanisha, unapiganisha.
Amen.
Unatoka hapo, hujue alivyosema yeye, unaenda. Unajua alivyosema, ukija kwa huyu unakuwa rafiki, ukija kwa huyu unakuwa rafiki, lakini kuna vitu unaharibu hapo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyeokoka astahili kuwa hivyo. Na ukijiona uko hivyo, maana yake usitafute mchawi, usitafute kukemea mizimu, usitafute kung'oa madhabahu za shetani.
Yes.
Jua tatizo ni hilo tu ndio linakuzuia usipokee majibu yako kutoka kwa Bwana.
Yes. Amen. Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Usije ukaanza kusema eti mtumishi nataka unifungue. Jifungue kwanza kwa kuacha faraka.
Yes.
Jifungue kwanza kwa kuacha wivu.
Amen.
Jifungue kwanza kwa kuacha fitina.
Amen.
Jifungue kwanza kwa kuacha hasira.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaelewa kitu nazungumza?
Amen.
Usianze kutafuta, ujue mtumishi mimi narogwa sana. Unarogwa na nini wewe? Mpaka wakuroge. Wewe ndio umejiroga tu. Lazima uelewe. Ndio maana tunahitaji tuingie kwenye maombi ya toba ili mioyo yetu itengenezwe upya na Bwana.
Amen.
Kama ni hasira, kama ni faraka, kama ni fitina, mioyo ifunguke.
Amen.
Vitu hivi vikiondoka tunakuwa salama mbele za Mungu.
Amen.
Hata kama tukisimama tukasema leo tunafanya maombi ya vita, shetani anajuta, anasema nilimfunga siku nyingi huyu, lakini ninavyoona anavyosikilizwa na Mungu leo nitakoma.
Amen.
Lakini kuna watu hata mpigeje maombi, shetani tu yuko anawacheka na jisumbue. Jisumbue tu, piga wewe, bomoa, ngoa tu, toka jasho bure, sitoki. Kwa nini utoki? Kwa sababu una hasira, kwa sababu kuna mtu umemchukia hujamsamehe.
Amen.
Limekaa tu pepo.
Amen.
Endelea.
Uzushi.
Uzushi. Yaani Biblia hakuna ambacho imeficha. Unamfahamu mtu mzushi?
Mm.
Eh?
Mm.
Mnawafahamu watu wazushi?
Mm.
Si mnaishi nao hata mtaani?
Mm.
Ana uwezo wa kuzusha jambo mpaka ukashangaa. Kalitoa wapi huyu mtu? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Usuda, Ulevi, ulafi na mambo yanayofuata. Hata ulafi na yenyewe ni mambo, ni matendo ya mwili.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Ulafi si unaujua?
Mm.
Eh?
Mm.
Ulafi unaujua vizuri?
Mm.
Unaenda sehemu wewe ni mgeni, mnapakuliwa lisahani limoja likubwa. Alafu ulivyo mlafi unasema, hivi hapa nitashiba, hapa cha kufanya ni matonge makubwa makubwa, na umeokoka. Bwana asifiwe sana. Pale pembeni kuna mtu anamwangalia anasema, huyu dada huyu. Sikiliza nikwambie, kitu kinachoaibishaga watu ni chakula.
Amen.
Kuwa makini kwenye matukio ya nini?
Chakula.
Chakula. Hususan mkiwa watu wengi. Kuna mwalimu kule mama anakozaliwa alinifundishaga tuition darasa la 4. Alikuwa anajulikana mpaka leo yupo anajulikana, ni mwalimu mstaafu. Akialikwa kwenye harusi ile mnaita jisevie, hey, mtalala njaa. Bwana asifiwe. Mtalala njaa. Ulafi. Biblia inazuia ulafi. Ulafi ni kula kupindukia. Halo, unakula unashiba mpaka unaenda chooni unaweka mkono. Bonge moja la dhambi, sawa sawa na aliyeua. Sasa unakuta mwanamke mzuri, binti mzuri, Alivyo mrafi, ana roho ya urafi. Siku ya sherehe ya kujisevia ameshaweka lisahani likubwa mpaka mkono unataka unatetemeka. Soda moja ameweka huku, nyingine humu, ana tukuwekee tikiti, weka weka. Mungu aliko mbinguni anasema nina mtoto jamani. Alafu shetani anasema, Mungu si ulisema? Halafu anakula. Wakipita anasema, hey, nyongeza. Niko hapa. Mudu. Chunga sana ukiwa mbele za watu. Na kufundisha hivi vitu vinaweza vikakuvua nguo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi popote napoenda harusini siwezi nikapanga foleni. Kama waniletee chakula waache. Yaani niende kupanga foleni. Punga mkono wako namna hii. Si wapo warafi unawajua? Hata kanisani wapo. Ila naamini kwa mafundisho haya hilo itatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama unaona chakula kinataka kuisha usianze kuwaza. Ujue mlafi akiona chakula kama kinateketea tu taratibu kinaisha. Unasema jamani angalia basi mhudumu huko sio tukakosa. Mstari bado mrefu, bado tuko na sisi. Unajua huyo mlafi hatulii macho nje nje. Ulafi. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema nakataa urafi kwa jina la Yesu. Nakataa matendo ya mwili kwa jina la Yesu.
Shida nini sasa?
Haleluya.
Mbona uko na hesabu?
Mtu kama
Mbona na hesabu?
huyo mwenye roho ya urafi akiona mgeni amekuja, kama chakula kilikuwa kimeiva hawezi kupakua, sio? Hapakui. Tapiga story anasema ha, bado bado, mambo yalikuwa bado, si unajua tena. Au tumekula muda mrefu. Sawa sawa sawa. Au ndio mgeni anakuja, chapati zilikuwa kama tano, anazikunja kwenye kitenge. Hapo anatulia anakuangalia. Roho ya urafi ni roho hatari sana. Ni roho ambayo Mungu hawezi kumsikia huyo mtu. Hapo akitoka hapo, nishaonaga igizo fulani kwenye gari, mama mmoja asafiri, pembeni amekaa baba mmoja, sikumbuki ni baba sijui nani, yuko na mtoto. Yule mama alikuwa na otipoti kubwa. Yule mama alikuwa na otipoti la maana. Sasa lile otipoti lilikuwa limejaa, lile otipoti lilikuwa limejaa minyama. Mama akatoa zile nyama akaanza kula. Mtoto anaangalia, anameza mate, anameza mate. Yule mama akamaliza, akashiba, akasimama, akasema haleluya. Ujue Yesu anasema tupendane. Yule baba akashangaa akasema, huyu ndio mama ambaye alikuwa amepiga nyama zote. Bwana asifiwe. Sema Yesu nisaidie. Sasa na wewe usiwe hivyo. Ulafi ni kitu hatari sana. Lakini Biblia inasema ni matendo ya nini?
Mwili.
Roho akishaingia ndani kuna vitu utazuia. Hata kama unajisikia kama unataka kusema, unasema ngoja nisubiri, nikifikiwa nimefikiwa, nikikosa sawa. Bwana asifiwe. Kwa sababu roho za urafi ziko kila sehemu. Mimi nakumbuka hata tukiwa shule, mtu anavaa muda wa kukinga chakula, anavaa sweta juu na suruali nyeusi. Anaenda anavua, anakuja na t-shirt na suruali nyeupe ili usimjue. Ila mimi nilikuwa ni kiongozi. Nasema wewe umesha, hapana mimi sijali. Nimekuona ulikuwa umevaa hivi. Na wewe bwana unaharibu mambo, anaondoka. Roho ya urafi. Sijajua kwa nini nimekaa sana hapa. Bwana asifiwe. Kwa nini tunatubu? Kwa sababu miili tulionayo imebeba nini? Dhambi. Katika hayo yaliyotajwa, mimi naamini moja wapo lazima likuguse. Sasa kama linakugusa, usianze kujihesabia haki, bali ni muda wa kuingia kwenye toba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, saa ngapi hapa? Hii saa sijui iko sahihi. Sema saa 11:30 itakuwa. Saa ngapi? Saa 12 dakika 1. Haya, tumalize haraka tuingie kwenye maombi kwa dakika kadhaa. Kwa nini tunatubu? Namba 2, kurejesha ushirika kati yetu na Mungu wetu. Sababu ya pili ambayo inatufanya tufanye maombi ya toba ni kurejesha ushirika, mahusiano mema na Mungu wetu. Isaya 59 mstari wa 2, Luka 19 mstari wa 10. Tafuta Luka Pastor Gideon. Isaya 59 Mstari wa pili. Kwa nini tunatubu? Kwa sababu tunarejesha ushirika kati ya Mungu wetu, kati yetu na Mungu wetu. Isaya 59 mstari wa pili, Biblia inasema maneno yafuatayo: lakini maovu yenu yamefarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Unaona madhara sasa. Ila tunapofanya toba, manake tunaondoa lile zuio la Mungu kutokutusikia. Tunataka Mungu atusikie tunapofanya toba. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapotubu manake tunarejelesha mahusiano ambayo yalikuwa yamepotea.
Amen.
Na ili mwanadamu aweze kuishi kwa amani, lazima mahusiano yake yeye na Mungu yawepo.
Amen.
Kukosea sio shida, shida ni kukubali kuishi kwenye makosa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kukosea sio tatizo, ila tatizo ni kukubali tu kuishi kwenye makosa ukasema haya ndiyo maisha yangu. Na ndio maana siku zote nasema kuumwa sio shida, shida ni kwamba kukubali huo ugonjwa. Isaya 59 mstari wa pili. Lakini tusomee Luka 19 mstari wa 10.
Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Mwana wa Adamu alikuja kwa ajili ya kutafuta na kuokoa kila kitu kilichopotea.
Amen.
Kila kilichopotea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama uko kwenye uso wa Mungu, kibibilia wewe umepotea.
Amen.
Na ndio maana nadhani ni Efeso ni Filipi anasema mlipokuwa wafu. Mtu ambaye hajamshika Kristo, Biblia inamuita ni mfu.
Amen.
Mtu ambaye hana Mungu amekufa.
Amen.
Yungali anatembea amekufa. Biblia inasema amekufa.
Amen.
Unaweza ukafa kama gari. Gari linaweza likawa limeharibika au limekufa engine, lakini limesimama, lina tairi nzuri tu. Kuna watu leo wanatembea, lakini Biblia au Mungu hawatambui kwenye ulimwengu wa roho, ni watu waliokufa tayari.
Amen. Amen.
Una amani na una heri wewe uliyemkubali Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu tunapozungumza kifo, kuna vifo vya aina mbili.
Amen.
Kuna kifo cha kimwili na kifo cha kiroho. Kifo cha kimwili, kila mtu anayekufa mwili lazima afe na tuuzike. Lakini kuna watu wengi wamekufa kiroho. Kufa kiroho maana yake mitambo ya kwenye ulimwengu wa roho imezimwa, wala Mungu hawezi kukusikia, wala Mungu hawezi kuingilia kati matatizo yako.
Amen. Amen. Amen.
Bora ufe kimwili lakini kiroho uwe safi. Ndio maana Yesu anasema ogopeni mtu yule mwenye uwezo wa kuua roho na mwili, msimwogope yule ambaye anaweza akaua mwili tu bila kuua roho.
Amen.
Ambaye ana uwezo wa kuua mwili na roho ni Yesu peke yake. Ni Mungu aliyekuumba, anayejua siku yako ya kuja duniani, utaishi siku ngapi duniani na utaondokaje na utakufaje. Huyo ndiye Mungu ambaye tunatakiwa tumuogope na tujipendekeze kwake.
Amen.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo.
Amen.
Nisikie amina iliyoshiba tena.
Amen.
Unaelewa kitu ambacho nazungumza?
Amen.
Kwa hiyo tunafanya toba ili kurejesha ushirika kati yetu na Mungu. Lakini namba tatu, wakati huo unaandika, ukimaliza ujiandae tuingie kwenye maombi. Hii ndio pointi ya mwisho. Kesho nitakufundisha hatua za kukamilisha toba. Pointi ya tatu, kwa nini tunatubu? Kwa sababu ya kujiandaa na safari ya mbinguni. Kwa maana hatujui saa wala siku, hatujui siku wala saa. Ni kwa sababu ya kujiandaa na safari ya mbinguni. Andika, kwa sababu ya kujiandaa na safari ya mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu hatujui siku wala saa.
Amen.
Halo.
Amen.
Biblia inatutambua kwamba sisi ni wapitaji. Kuna dada mmoja aliimba akasema, sisi ni wapitaji katika dunia, makao yetu ni kwa Baba tu. Bwana asifiwe. Sisi tunapita na hilo halina wasiwasi wala mashaka, hata wewe unajua. Ndio maana kuna wengi waliishi wakapita. Halo, kuna watu walikuwa maarufu, kuna watu walikuwa na pesa, kuna watu walikuwa na nguvu za Mungu, kuna watu walikuwa wacheza mpira maarufu, kuna watu walikuwa ni watu wa ajabu sana, lakini wamekufa, wamebaki historia, wala hawataonekana tena katika ardhi au katika uso wa dunia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hali kadhalika sisi ni wapitaji. Uwe umemwamini Yesu, hujamwamini Yesu, duniani sio mahali pako pa kudumu, ni mahali pa muda.
Amen.
Sasa sisi tuliookoka tunalo tumaini, kwa sababu Yesu alishasema ninatangulia kuandalia makao, na tena anasema nimeketi kuume kwa Mungu Baba, ili mimi nilipo Nanyi mfanyeje?
Amen.
Muwepo. Kwa hiyo kumbe tunayo makao. Ndio maana siku moja Lazaro alipokuwa mbinguni, unajua Lazaro alikufa akaenda mbinguni. Halafu na yule tajiri aliyekuwa tajiri mkubwa sana, ambaye huyo tajiri Lazaro alikuwa anakula makombo mezani pake. Sasa wote wakakutana. Lazaro akawa kifuani mwa Ibrahimu anafarijiwa. Yesu anaonekana pale. Lakini yule tajiri huku anasikia kiu, anasikia moto wa ajabu. Akamwambia, waambie ndugu zangu wasije, mazingira kama haya sio mazuri. Kwa hiyo kumbe kuna makao, kuna makao, kuna makao yanayompenda Mungu na kuna makao ya wanaoipenda dunia. Bwana asifiwe sana. Kwa shetani, kuzimu na jehanamu ni kwa ajili ya wote ambao walikataa Yesu. Lakini mbinguni na kule paradiso ni kwa ajili ya wote ambao walimkubali Yesu, wakaacha kazi zao. Kama leo ni kongamano, wakaja wakakaa masaa matatu mawili wakimsikiliza Mungu anasema nini, wakaomba, au wana makao yao ambayo yanaitwa makao ya kudumu na makao ya milele. Kwa hiyo lazima tutubu, kwa sababu hatujui kujiliwa kwetu, hatujui kifo. Kesho ni fumbo. Mithali anasema msijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hamjui yatakayozaliwa ndani ya siku moja. So sisi sote hapa hatujui ya kesho wala kesho kutwa. Hatujui kama mwaka kesho tutaingia, lakini tunaongea kwa imani kwamba tutafika. Lakini mwenye uhalisia wa kujua kwamba tutafika au hatutafika ni Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Mungu yani sawasawa, toba ni sawasawa na kujaza mafuta katika taa yako. Usije ukawa kama wale wapumbavu watano ambao walikataa kujaza mafuta katika taa zao, wakasema baadaye tutajaza. Lakini alipokuja sasa hawakuwa na nafasi ya kwenda kujaza mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukae tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu hatujui kutoka kwetu ni lini duniani. Wangapi mmenielewa? Kwa hiyo lazima ukae kwenye toba. Tuombe toba kwa sababu tunajiandaa kwa safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Yaani hata kama ikitokea Mungu akasema nakutaka leo, unasema sawa, maadamu naenda mbinguni. Nakutaka leo. Ah, Mungu jua nilikuwa sijajiandaa. Wewe shauri yako. Shauri yako, utakwenda huko huko ambako ulikuwa umeamua uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 25:13 tutasoma kwa haraka. Tuwe na dakika walau 15 za kumlilia Mungu katika madhabahu yake, na nitakuelekeza hayo maombi, ila kesho tutakuwa na nafasi zaidi kwa ajili ya kuhakikishia tunaombea hata familia zetu na kila kitu chetu. 25:13. Pastor Gideon, tafuta Mathayo 24:36. Andika hivyo vifungu vyote. Mathayo 25:13, Mathayo 24:36. Mathayo 25:13, Biblia inasema hivi: basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Hatujui. Hatujui. Anayejua anakufa lini aje aniambie. Halo. Halo. Nakumbuka kipindi fulani nasoma shule msingi. Ndio mara ya kwanza naona mtu amekufa kwa ajali. Jamaa mmoja alikuwa anasafirisha mtama, ulezi sijui mtama sikumbuki. Gari ikarudi hivi ikawafukia, wakapigwa na magunia, wakapasuka, damu ikatoka. Sasa huyo mtu ungemuuliza wakati anatoka nyumbani kwake, alikuwa na malengo ya kwamba ngoja niende mjini niuze, na huenda akamwambia mke wake nikirudi nitakuja na mchele, kwa sababu kipindi hicho miaka ya 98 mchele ndo kila kitu. Yaani mkila wali kijijini nyinyi ni matajiri, si ndio hivyo watu wa Mungu? Wangapi mmekulia vijijini? Wale wa mjini acha hatuzungumzi na ninyi, amyajui hayo. Kwa hiyo ukila mchele unatamani uchukue punje moja uiweke hapa afu unaenda nayo shule. Haitakuwa unamwambia ndio mambo yetu nyumbani hayo. Sisi ni wazee wa kula wali tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa na malengo. Yule jamaa alikufa kwa sababu hajui siku wala saa. Alikuwa anaamini anaenda na atarudi. Lakini nikamkuta njiani. Malengo yake akaishia pale. Angesema nitajiandaa kesho, nitatubu kesho, nitaokoka kesho kutwa. Ndio safari yake imeishia pale. Na Biblia inasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu.
Baada ya kifo ni hukumu. Sio kwanza akifa tutamwekea sala. Huo ni uongo. Hakuna ambaye anaweza kuombewa msamaha akiwa amekufa. Msamaha ni wakati wako wewe. Tena yani wewe hatusumbuki tu, ni maneno machache Mungu anakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee hilo andiko tuingie kwenye maombi.
Biblia inasema walakini habari ya siku ile, na saa ile, hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, Ila Baba peke yake. Yaani Biblia inasema malaika walioko mbinguni hawajui ile siku atakayorudi Yesu. Sema amen.
Amen.
Hata Yesu haijui siku, anayejua ni Mungu tu peke yake. Hata mwana Yesu mwenyewe hajui. Ndio maana mimi nipo kinyume na wale, kuna watu miaka hiyo walihubiri kwamba Yesu anarudi 2000, mwaka 2000. Mnakumbuka eh? Mpaka leo si bado tupo eh? Kwa sababu hakuna ajua ile siku, hata mwana. Sasa kama malaika wanaokaa mbinguni hawajui hiyo siku, wewe mtumishi ambao umeijua hiyo siku umeijuaje? Unatudanganya, unaijuaje hiyo siku? Kwa sababu hatujui siku hiyo. Siku ni fumbo. Siku ya kifo chako ni fumbo. Siku ya roho yako kuachana mwili ni fumbo. Nini ufanye? Ukae kwenye maombi ya toba. Lazima ufanye toba upatane na Mungu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Serikali. Lakini Petro wa kwanza 2:11, andika. Petro wa kwanza 2:11. Petro wa kwanza 2:11. Tumalizie hapo ili tuingie kwenye maombi. Petro wa kwanza 2:11.
Biblia inasema wapenzi na wasii, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili.
Wapenzi na wasii, kama wapitaji na wasafiri, Bwana asifiwe. Sisi ni wapitaji na nini?
Na wasafiri.
Na wasafiri.
Amen.
Hatuna makao. Hivi ukiwa unasafiri ukifika Dodoma, Dodoma sio kwenu, sio? Maana unapita naye. Ndivyo safari ya mbinguni ilivyo. Hapa duniani sisi ni wapitaji na ni wasafiri. Ndio maana kila kitu tutakiacha. Ambavyo msafiri hawezi kusafiri na nyumba yake, hata nyumba yako utaondoka nayo. Sawa mtu wa Mungu? Bora tumtafute Mungu sana. Kwa sababu ningekuwa na muda ningekutafakarisha kifo. Kifo ni hatari na kipo na tutakufa. Hatujui siku wala saa. Lakini sisi wapitaji na ni wasafiri. Tunasafiri. Ngoja nikwambie, unapoona watu wanakufa wanazikwa, usije ukadhani wewe hutazikwa, utazikwa. Ila kitakacho kutofautisha wewe na wengine ambao hatujui walikuwa kwa nani ni kwamba utakapoyasikia maneno na ukayaishi, unalo tumaini. Halo? Na hata siku ikikaribia utaijua, japokuwa hata ukijua hautaisema kwa sababu wasemaji, japokuwa wanajua kwamba wakati wao umefika wa kuondoka, ila wasemaji, ila anakuwa anajua kwamba wakati umefika wa kuiacha dunia niende kwa Baba. Ninasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Ninasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Oh, nimesogea, nimesogea chini pako, ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Oh, nimesogea Baba we, nimesogea chini pako.
Safi damu.
Kwa damu ya kuangikwa kwako
Nimesogea Baba,
nimesogea
nimesogea. Sogelee madhabahu ya Mungu.
chini pako,
Bwana Yesu
ni safi kwa damu ya
sasa hivi
kuangikwa kwako
nimesogea,
nimesogea
Bwana Yesu
chini pako,
chini pako Bwana.
ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako
Oh, nimesogea,
nimesogea
Bwana Yesu
chini pako,
usishangae. Bwana Yesu,
ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
damu ya Yesu inanena mema, damu yake Yesu, damu inanena mema, damu yenye ushindi, damu inanena mema, damu yenye uweza, damu inanena mema. Ulishinda kifo na mauti, we inanena Rehema, tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe. Piga kinanda Kevin. Rima katarababa, rima karama mama mama, rima mama mama mama, rima baba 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 mama. Tunatubu mbele zako Bwana, tunatubu mbele zako Mfalme, tunatubu mbele zako Mungu, maana unasema ulikuja kukitafuta kila kilichopotea. Nasi Bwana Yesu, kuna maeneo tumepotea, maana unasema tubuni mkarejee kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Bwana tunatubu, tunarejea mbele zako. Mwambie Yesu, narejea, narejea mikononi mwako, narejea mikononi mwako, narejea mikononi mwako. Karabarabaraba, rabarabarabara, likarabarabara. Tubu, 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 tubu. Tubu wewe kama wewe. Kuna maeneo hujakaa sawa, kuna maeneo ya kimwili yanakusumbua, kuna yale matendo ya mwili yanasumbua. Tubu, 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 tubu. Rikatakapakatapa, ina na masakatapa, indorubusikitepe, ina na mashatapa, rekatakapapapapa, ina na masakatapa, reketekeberebe, reketekerebere, reketekerebere, reketekerebere. Tunatubu Bwana, tunatubu dhambi zetu, tunatubu makosa yetu, maana unasema mimi Bwana niyafutaye makosa yenu kwa ajili yangu. Futa uovu wote Bwana, futa makosa yote Bwana, futa dhambi zote Bwana, futa, futa Bwana. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba utusamehe. Naomba unisamehe Bwana popote ambapo nimekwenda kinyume na mapenzi yako. Ori masakatapa rima karabaraba rima yandarabazini enderebosakatapa. Tubu, tubu, tubu. Yale unayokumbuka mwambie Bwana, hata usiyoyakumbuka mwambie Bwana nisamehe. Rima sakata paraba rikataka parabakata rikataka parabakata. Natubu Bwana, natubu Jehova, natubu kwa ajili ya uovu, natubu kwa ajili ya makosa mengine ya kukusudia, mengine ya kutokusudia, mengine nayajua, mengine siyajui. Bwana Yesu naomba rehema, Bwana Yesu naomba rehema, Bwana Yesu naomba rehema. Tubu mbele za Bwana, tubu kwa moyo wako wote, yeye anaweza kukusamehe, kwa maana anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Vile ambavyo naomba rehema ndivyo Mungu anavyokuponya, vile ambavyo naomba rehema ndivyo Mungu ambavyo anakusamehe. Omba rehema mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana. Rikatakatakata rimakataramakanda rababababa rimamamamamama. Yesu samehe watoto wako, Yesu tusamehe. Ninatubu Bwana kwa ajili ya familia yangu, tubu kwa ajili ya familia yako, tubu kwa ajili ya familia yako, tubu kwa ajili ya mume wako, tubu kwa ajili ya watoto wako, tubu kwa ajili ya ukoo wako, tubu, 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 tubu. Tunazo dakika za kutubu mbele za Bwana. Bwana Yesu, naileta familia yangu, ninatubu kwa ajili yake, ninatubu kwa ajili yake. Bwana Yesu tusamehe, Bwana Yesu tusamehe. Ninasimama Bwana kuomba rehema kwa ajili ya familia, kuomba rehema. Rima mama mama, rima mama mama mama, imara marama, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako. Baba, natubu, natubu kwa ajili ya familia, natubu kwa ajili ya kizazi changu, natubu kwa ajili ya ndoa yangu, natubu kwa ajili ya familia yangu, natubu kwa watoto na karani wangu, kwa jina la Yesu. Baba, tusamehe kwa uovu wote, usitupige, usituue, utusamehe, uturejeshe ile furaha ya wokovu. Baba, tunatubu, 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 tunatubu mbele zako, tunatubu. Bwana Yesu, tubu kwa ajili ya familia kwa dakika mbili kabla hatujahamia ombi lingine. Tubu, tubu, tubu. Shakataka parabakatapa, indana mashakata parabakatapa, indana masakata parabakatapa, rimakatarabakatapa. Tubu, tubu, tubu. Bwana anakusikia. Rimashakatapa, indana masakatapa, indana masakatapa, indaribakatapa, indana masakatapa, ikaramakandaramakota, inderibakatarabando, rikandaramaseketepe, indana mashataparaba, indana masakatapa, rokosakatapa. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana kwa ajili ya familia yako. Ori mama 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 mama, ora mama mama, paza sauti yako, rikatakapa, lia mbele za Bwana. Tunaomboleza Bwana, tunaomboleza watoto wako, tunaomboleza mfalme, tunaomboleza Jehova, tunaomboleza, tunaomboleza, tunaomboleza. Tusamehe Bwana, tumekukumbuka Bwana, usituache. Ori mama mama mama, ria Sakatapa. Baba tunatubu, Baba tusamee, Baba tusamee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba ninatubu kwa ajili ya kanisa lako, ninatubu Bwana, uovu wowote uliofanyika, utukufu wako ukaondoka, utukufu wako ukapungua. Bwana ninaomba rehema zako, ninaomba rehema kwa ajili ya praise, naomba rehema kwa ajili ya kwaya, naomba rehema kwa ajili ya watendakazi, naomba rehema kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wote. Bwana tusamee, kanisa lako hatujasimama kama ipasavyo. Tunaomba Bwana utusamee, tusamee Bwana Yesu, tusamee Mfalme, tusamee Jehova, tusamee Masia. Tunatubu mbele zako kwa damu ya Yesu, damu yako takatifu inayotakasa, ikatutakase, ikatuoshe, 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 ikatuoshe kwa damu ya Yesu. Takasa kanisa lako, lirejeshe amani, lirejeshe wokovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, nakuja mbele zako, naileta Tanzania mikononi mwako Bwana. Natubu Bwana Yesu kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Bwana Yesu, tusamee kwa mambo yote yanayofanyika kinyume na mapenzi yako, yanayokuchukiza. Bwana Yesu, tusamee, tusamee Bwana, tusamee Mfalme. Tunatubu Bwana Yesu kwa ajili ya Tanzania. Tanzania ninatubu kwa ajili yako, tusamee Bwana, rejesha amani, rejesha amani, rejesha furaha, rejesha haki juu ya taifa letu. Tunarejesha, tunaita haki, tunaita haki, tunaita haki, tunaita haki. Bwana Yesu, tunatubu kwa damu zote Bwana, tunatubu kwa damu zilizomwagika. Baba, ninatubu kwa ajili ya uovu wote ambao umetendeka juu ya nchi yetu. Tunatubu Bwana Yesu, tunaomba Bwana Yesu utusamehe, usituhesabie hatia. Endelea kutubu kwa namna Mungu anakuelekeza, endelea kusema kwa namna Mungu anakuelekeza. Rakataka parabakatapa indanabasakatapa. Endelea kusema vile Mungu anakuelekeza. Toba inaleta uponyaji, toba inaleta majibu, toba inaleta majibu, toba inaleta majibu, toba inaleta majibu, toba inaleta majibu. Unaweza ukaona kana kwamba hujaomba, lakini vile unavyotubu ndivyo majibu yanakuja. Vile unavyotubu ndivyo naona Mungu anasamehe, Mungu anasamehe, Mungu anasamehe. Mungu akisamehe anaachilia uzima, anaachilia mahitaji, anaachilia mahitaji. Sema na Bwana aliye hai, tubu mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana. Rima katarabakanda, rima karabakanda ba, rima mama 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 mama, raba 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 rama mama mama, rama mama mama, rama mama mama, rama mama mama. Toba, toba Baba, Baba tusamehe, Baba tunatubu, Baba turehemu watoto wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Watoto wako tunaomba rehema, tunaomba rehema. Baba tusamehe, Baba tusamehe. Tubu mbele za Bwana, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, anakusikia. Unapotubu ndivyo hata mateso yanaondoka, ndipo hata magonjwa yanaondoka, ndipo hata magonjwa yanaondoka. Kwa damu ya Yesu. Endelea kutubu, endelea kutubu yale unayokumbuka, hata usiyokumbuka, mwambie Bwana, niondolee, niondolee mateso. Baba natubu, niondolee Baba, niondolee kuteseka, niondolee kukataliwa. Baba natubu, natubu Jehova, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Omboleza mbele za Bwana, omboleza kwa damu ya Yesu, omboleza kwa jina la Yesu. Tubu mbele za Bwana, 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 tubu mbele za Bwana. Tunahitaji msaada wa Bwana, tunahitaji rehema ya Bwana, tunahitaji mkono wa Bwana, tunahitaji rehema za Bwana, tunahitaji atusamehe ili Bwana tuendelee kuishi. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Samehe watoto wetu, samehe kizazi chetu, samehe viongozi wetu, samehe viongozi wetu wanaotuongoza katika mwili na katika roho. Baba tusamehe, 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 tusamehe. Lisamehe kanisa kwa uzembe, samehe Bwana. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema tena, omba kwa dakika, usikae kimya, mwambie Bwana nisamehe. Bwana anasikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia, Bwana anasikia. Raba baba, raba baba baba, Kile ambacho kilikuwa ndani mwako kinakufanya uwe mzembe, kinakufanya ukumbuke nyuma, kinakwambia hujasamehewa, umetenda makubwa. Yesu anasamehe, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu akutakase, Yesu akukumbuke, Yesu akutakase, Yesu atukumbuke, Yesu atutakase, Yesu atukumbuke, Yesu atutakase, Yesu atukumbuke, atujaze nguvu zake, atupe neema kwa jina la Yesu. Yaliyopotea yakarejeshwe tena kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Rabababa, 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 rikandaramasa, rikandaramasa, riakatakapa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, utakaso, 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 kwa damu ya Yesu, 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 utakaso, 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 kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Shakaramandara mandoro siketerebe. Indana basandara bakondoro senterebe kere basandara bakore mando. Rikandara bashandara bakantara bakore masandara bakaitabu. Indana bashandara bakore masandara bakaita. Rikaramandoro sindara bakaita bakandabo. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yesu atukumbuke, Yesu atukumbuke kwa jina la Yesu, kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya watoto wote walioshiriki siku ya leo, hata wanaotufuatilia kupitia mitandao yetu. Tunazidi Bwana Yesu kuungana pamoja kuomba Bwana maombi haya ya toba yaletayo mpenyo, yaletayo uponyaji, yaletayo baraka, yaletayo kibali. Bwana ukatukumbuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Thank you Jesus. Shukuru Bwana Mungu wako kwa ajili ya siku. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya kunisikia. Rikataka parama. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya kunisikia. Rima kata yanda na masa. Rima kata ramasha. Rabasa kataramando. Rima kanda rabasando. Rikanda rabakota rabakanda. Rima tarababa. Rima tarababa. Rima tarababa. Yesu. Rikatakapa. Yinda namashanta paraba. Indorobosanta. Rikanda namashanta ba. Rikandorobosanta ba. Katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako na uwezo wako katika jina la Yesu. Watamwimbia, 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 haleluya, watamwimbia. Turudi kwenye vitu vyetu. Chukua sadaka yako. Watamwimbia, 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 watamwimbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyie mnaojadili, mnajadili nini? Mnajadili mniteke. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Chukua sadaka yako. Simama kwa miguu yako, nikuombea nikupe maelekezo kwa ajili ya siku ya kesho.
Kesho chukua sadaka yako, simama. Hata kama una sadaka simama. Wakati wa kumheshimu Mungu. Haleluya. Okay. Chukua sadaka yako. Acha kebe. Chukua sadaka yako ili tumheshimu Mungu. Inua juu sadaka yako. Baba Mfalme, katika jina lako takatifu ninambariki hata anayetutazama atakayekwenda kutoa sadaka pamoja na wote walioko hapa kwa ajili ya semina hii, nawabariki katika jina la Yesu. Amen. Naomba tutoe hapo turudi kwa dakika moja, ukae hapo ili nikuelekeze. Yesu, Yesu, haraka.
Yuko hapa,
Yesu,
yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa,
Yesu,
yuko hapa,
Yesu,
yuko hapa,
Yesu,
yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa,
Ye namuona Yesu.
yuko hapa.
Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Umesamehewa. Na kesho tunaendelea. Tunafunga masaa 12. Jumamosi tunaendelea. Jumapili nao tutafunga, ila tukitoka kwenye ibada basi kila mtu anaweza kufungua. Bwana asifiwe. Tutengeneze mioyo yetu kabla ya kutaka vitu vingine. Mioyo yetu ikikaa sawa, vitu vingine vinakaa sawa. Sawa sawa. Na ninafuata sana maelekezo ya Mungu. Ila kuanzia kesho pia tutakuwa tunapata muda mrefu sana wa kufanya maombi. Leo tumeomba kidogo kwa sababu ya muda. Nikuombe wewe ambao unakusudia kukutana na Mungu, uwahi mapema kabisa. Uwahi mapema. Ikiwezekana saa 11 kasoro ndio inaanza kufundisha. 11 na nusu namaliza, tunaomba walau mpaka 12 na robo, saa 1 na robo, amini dakika 45 zinatosha. Sipendi sana watu warudi usiku. Watu wa Mungu, mwambie na jirani yako na rafiki waje tutengenezwe mbele za Mungu. Sema amen. Wangapi mko tayari kwenda kumuona Yesu? Kwa hiyo uje tutengeneze. Waambie, waalike, waalike. Mmejitahidi, hebu tupige Yesu makofi. Haleluya. Sasa isije kawa ajabu kwamba wewe umefika leo hauji mpaka Jumapili. Itakuwa ni hatari. Tutajua dhambi zote ambazo zimetubiwa leo umeondoka nazo wewe. Sijui utazichemsha. Kwa hiyo hakikisha kesho na kuwepo. Walike na wengine na wengine. Tunaanza 10 kamili. Sifa zinaanza. Maombi 9 kamili mpaka 10 kamili. 10 kamili sifa zinaanza. Kwa nini? 11 dakika 45, 10 na dakika 45 nimeshaanza kuhubiri. Alafu tunaendelea. Kesho tutafuata kipengele kinachoonyesha hatua za kukamilisha toba. Alafu nitakuja nikufundishe faida za toba. Kuna faida nyingi sana ambazo ukitubu unazipata. Inua mikono yako juu nikubariki. Simama kwa kumheshimu Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Uliyekaa simama wewe mama. Utakujaga wote vidonda hapo hapo. Simama kabisa, hata kama una mtoto simama. Maana Yesu ndiye aliyekupa mtoto. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Ninawabariki katika jina la Yesu. Ninawaombea baraka na neema. Ninaomba Bwana ukawakumbuke katika maisha yao. Ninaomba Bwana ukaanze kushughulika na maisha yao. Wote waliofika, wenyeji kwa wageni, Yesu kaonekanie, ukawape wote ndoto za ushindi na zenye maelekezo. Bwana Yesu katupe neema ya kesho kuongezeka zaidi ya hapa. Bwana Yesu kalete majibu juu yao. Yeyote aliyekuwa na kiu na shauku, mwenye uhitaji, Bwana ukamguse katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea ushindi, pokea uzima, pokea kibali. Kila unapoenda watu wakukubali. Nami ninakuinua mbele za Mungu katika jina la Yesu. Amen. Tusalimiane sasa.